Mwenzetu, mmetuambia kwamba BRT4 Route 2 inayoanzia Mwenge mpaka Basihaya itainclude mitaro ya maji kwa ajili ya kuondoa mafuriko yanayosumbua watu wa Basihaya, Nyamachabes, Nyaishozi, Tegeta, kwa sababu barabara hizo zimejengwa na TANROADS, hazina mitaro kabisa. As a result, watu wengi wamepoteza maisha Basihaya, Nyaishozi, Nyamachabes, Tegeta kwa sababu ya mafuriko ya maji, na yanaleta hasara kubwa sana ya mali za watu kila mwaka. Na tatizo hili liko kwa miaka 20, for 20 years watu wanapoteza maisha kwa sababu ya mafuriko. Na mimi siko kinyume na mwendokasi hata kidogo. Mwendokasi ni kwa ajili ya kuboresha mazingira ili watu waende kwenye shughuli za kiuchumi. Lakini swala la mafuriko ni maisha ya watu. Watu zaidi ya 7 miaka miwili hii wamepoteza maisha na wananchi wanapoteza mali kila wakati. Kwa hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba tutashughulikia mafuriko hayo. Na mimi nimefuatilia again and again. Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, mara ya mwisho ni siku 3 zilizopita bungeni nimekuuliza swali kwamba ni lini serikali itajenga mitaro ya maji ya Basihaya kama ilivyozungumzwa kwenye BRT4 Phase 4 route ya pili, na ukanijibu kwa uthabiti kabisa kwamba tutasaini leo tarehe 30, na kweli leo tarehe 30 tunasaini. Nimefika hapa kwa jaribu kuangalia kwenye scope ya kazi, mitaro hiyo haimo. It's not there. Imekuwa ni siku ya huzuni kuliko siku zote, kwa sababu tulipopata taarifa kwamba itakuwemo, tumewahubiria wananchi, tumewaambia wananchi kwamba sasa tatizo la mafuriko limekwisha. Na jana tulikuwa na mkutano mkubwa sana pale Basihaya, kwa sababu siku 3 zilizopita nimeuliza bungeni mkanijibu ipo. Kwa hiyo tukawa na mkutano na wananchi kuambia shida ya mitaro imekwisha, BRT4 Route 2 inasainiwa leo. Leo nimeingia humu ndani haipo. Mimi pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo nikizungumza pia nazungumza kama kiongozi wa jimbo kwa maana ya mwakilishi wa watu, lakini pia kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Nataka niseme, fanyeni kila linalowezekana, kwa sababu ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, na kwa miezi 6 kwenye RCC na kila mahali mmesema tena na tena itakuwepo, itakuwepo. Nimeuliza kwa baadhi ya wataalamu wanasema, Mheshimiwa, kuna addendum ambayo tutaweka, mambo ya kiserikali yanakwenda kwa budget. Kama kwenye scope ya kazi haimo, maana yake haipo. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, kama mbunge mwenzetu, unajua inaweza kuwa na damage kiasi gani. Tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mahala ambapo tunahitaji tushinde. Tunaingia kwenye uchaguzi wa wabunge na Mheshimiwa Rais lazima tushinde, na tumewaahidi watu namna. Kwa hiyo naomba mfikirie sana hilo na mlifanyie kazi, na itatusaidia sana sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na itamsaidia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyeitafuta hela hii imtengeneze na yeye ili 2025 ashinde kirahisi sana. Nawashukuru sana na asanteni sana.
Asante sana, tunashukuru sana kutoka Kawe, Mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Mariam Kisangi, mbunge viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri, viongozi wote meza kuu, viongozi wote mlioko mbele yangu, itifaki nimeizingatia. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Mariam Kisangi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza naomba nichukue fursa hii kuipongeza